بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1447, katika darsa ya tafsir tulifikia katika juzu amma suratul Fajr. يقول الله سبحانه وتعالى: والفجر وليال عشر والشفع والوتر. والفجر, naapa kwa alfajiri, أي أقسم الله سبحانه وتعالى بالفجر. Allah subhanahu wa ta'ala anaapa katika hii aya na wakati wa alfajiri. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameapa katika kitabu chake na nyakati mbalimbali. Ameapa na alfajiri, akasema wal fajr, kadhalika alasiri akasema wal asr. Na hii ni kuonyesha umuhimu wa wakati na kuwa jambo la wakati ni jambo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Walayalin ashrin, na kwa masiku 10, ay wa aqsama bil layali al-ashr al-ula min dhil hijja. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akaapa kwa masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Walayalin ashrin, masiku yanayokusudiwa hapa kama wanavyotaja wanaovyuoni ni masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Washaf'i walwatr, na kwa shufa na witri. Ash-shaf' huwa aqsama bizawj, kile kinachokuja viwili viwili, washafa'. Walwatr ay walfard min al-ashya, na kile kinachokuja kimoja kimoja katika vitu. Akaapa kwa shafa' na watr. Wallayli idha yasra, na apa kwa usiku unapopita. Ay wa aqsama bil-layli idha jaa wastamarra wa adbara, na akaapa kwa usiku unapoingia ule usiku ukaendelea mpaka alfajiri ikapambauka ukaondoka. Hivi vyote ameviapia Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna jawabu alqasam. Kwa nini ameapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vyote hivi? Jawabu alqasam wa jawabu hadhihi alaqsam, latujazunna ala a'malikum, kuwa nyinyi mtalipwa kwa matendo yenu mliyoyatenda. Hapa kwa vyote hivi kuwa mtalipwa kwa yale matendo mliyotenda. Qala ta'ala, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, je, hapana katika haya kiapo kwa mwenye akili? Ay hal fi dhalika almadhkur qasamun yuqni'u dha aqlin, je, katika vile vilivyotajwa hapo juu alivyoviapia Allah subhanahu wa ta'ala hakinai yule mwenye akili akakubali yale aliyoambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Sababu Allah ameapa kwa vitu adhimu, na Allah subhanahu wa ta'ala huapa na anachokitaka. Ama mwanadamu Haijuzu kwake yeye isipokuwa ni kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bimaana haifai kwa mwanadamu kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja kuwa kuapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. So huku kuadhimishwa na kutukuzwa hakumfai yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndio maana utakuta katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa viumbe mbalimbali, hapa na anachokitaka, lakini mwanadamu ni wajibu juu yake kuapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni makosa mtu kusema billahi wa rasulihi, sababu hili jambo utalikuta limeenea kwa baadhi ya watu. Wallahi wa rasuli, la la, wallahi bas, hakuna anayeapiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad, kwani hukuona jinsi Mola wako alivyofanya kina Ad? Alam tara ayuha ar-rasul kayfa fa'ala rabbuka bi'ad qaumi Hud lamma kadhabu rasulahu. Je, kwani hukuona kwa jicho la ilmu? So Mtume sallam hakukuwepo, lakini jicho linalokusudiwa hapa la kuona ni ile ilmu na ufahamu. Je, una habari namna gani Mola wako mlezi alivyowafanya kabila la Ad ambao ni watu wa Hud walipomkadhibisha mtume wao alayhi salatu wassalam? Wa ila Adin akhahum Huda, walipomkataza Hud alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad. Ad wanaokusudiwa hapo ni wa Iram. Qala irama dhati al-imad qabilatu Ad almansuba ila jaddiha Iram dhati at-tul. Kabila la Ad ambao wanasibishwa kwa babu yao anaitwa Iram, waliokuwa warefu. Watu wa Ad walikuwa ni warefu wakubwa sana, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akasema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, ambao hawakuumbwa mfano wake katika nchi. Bimaana baada ya hawa Ad allati lam yakhluq Allahu mithlaha fil bilad, Allah hajaumba watu wengine mfano wao hawa, kwa namna alivyowapa ule ukubwa wa nguvu na kiwiliwili kilivyokuwa kirefu watu wa Ad, kiasi cha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akieleza katika kitabu chake watu hawa sema fa amma aadun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Ad walifanya kibri katika ardhi bila haki, na kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amewapa nguvu mpaka walikuwa wakiuliza man ashaddu minna quwwa, ni nani ana nguvu zaidi yetu? Yani kulingana na watu wa Ad na makabila mengine aliyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliwapa qaumu Ad nguvu kiasi cha kuwa wakawadharau wengine, wakaona wengine si chochote mbele yao. Waqalu man ashaddu minna quwwa awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Je, hawaoni hao Ad kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba na Allah subhanahu wa ta'ala ana nguvu zaidi kuliko wao? Kwa Ad Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa nguvu kiasi cha kuwa walikuwa makabila wengine wakija wakipita wakakosea wakapita sehemu ambao wako wao, walikuwa wakiwadhulumu sana, wakiwapiga, wakiwapora mali zao, hawajali, sababu kulikuwa kweli hapakuwa waliokuwa na nguvu kama mfano wao.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kuhusu kisa cha watu wa Hud ambao Ad katika sehemu nyingi katika kitabu chake. Katika yale ambayo mtume wao alayhi salatu wassalam Hud alikuwa akiwakumbusha akiwaambia, wa idha batashtum batashtum jabbarin fattaqullaha wa ati'un, na mnaposhambulia mnashambulia kwa jeuri, kwa uadui mkubwa. Sababu walikuwa watu wengine wakipita katika njia ya watu wa Ad wakiwapora mali zao, yani kwa ule ukubwa waliokuwa nao, mpaka wakiwapora watu wakiwapiga, mtu hawezi kusema chochote, yuondoka tu enda zake. Walikuwa wakidhulumu watu sana. Kwa hiyo waweza kupita ukawakuta wale jamaa wamekaa pale na mali yako pengine na biashara yako na msafara wa biashara, wakavamia, kisha wakawapiga makonde, wakawapiga kisawasawa, kisha wakabeba kila kitu, wale watu wakawaacha kwa dhulma tu walikuwa wakifanyia. Allah subhanahu wa ta'ala sema allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, hapajawahi kuumbwa mfano wa kabila hili katika nchi. Watu wa Ada na hawa walikwenda, alivyoangamiza Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza wote, hakukubakia kizazi. Hata alipobakia Hud alayhi salatu wassalam na wale waliobakia na wao, hakukubakia kizazi cha kabila la Ad. Lam yukhlaq mithluha fil bilad. Hawa wakaenda ndio wakaenda kabisa. Na Ad ni kabila katika makabila ya Waarabu, katika mitume ambao ni Waarabu, Hud alayhi salatu wassalam. Wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bilwad. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akamtajia mtume wake sallallahu alaihi wasallam na Thamud waliochonga majabali huko bondeni. Kwa hawa Thamud Allah amkumbusha mtume wake kuwa awalam tara, je huoni, kaifa fa'ala rabbuka bi Thamud qaumi Salih, huoni kwa jicho la ilmu namna alivyowafanya Allah subhanahu wa ta'ala Thamud watu wa Salih, alladhina shaqqu sukhura aljibal, wale waliochonga mawe ya majabali, waja'alu minha buyutan bilhijri, wakatengeneza nyumba kwa kuchonga majabali huko Hijr, na leo yajulikana kama Madainu Salih. Mpaka leo majumba yao yako Saudia kule kuna sehemu inaitwa Madainu Salih. Ile sehemu mpaka leo yale majumba namna walivyoyachonga ajabu, subhanallah, na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyowawezesha. Achonga jabali, atengeneza rumu zake pale ndani, sehemu ya kupumzikia, sehemu ya kukaa, jabali. Na mpaka leo iko ile sehemu yao, iko mpaka leo, na mlango namna walivyouchonga ajabu sana. Hawa pia Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza walipomkufuru mtume wao Salih alayhi salatu wassalam. Wa Fir'auna dhil autad, na Fir'aun mwenye vigingi. Ay awalam tara kayfa fa'ala rabbuka bi Fir'aun alladhi kanat lahu autadun yu'adhibu biha an-nas. Na je una habari namna Mola wako alivyomfanya Fir'aun aliyekuwa na vigingi anavyoadhibia navyo watu, waangikwa pale waadhibiwa na Fir'aun. Allah subhanahu wa ta'ala sema alladhina taghaw fil bilad, ambao walifanya jeuri katika nchi. Firaun na wenzake walikuwa majeuri, wapigiwa mfano katika ujeuri. Ay kullu haulai tajawazu alhadd fi aljabaruti wadh-dhulm, kullun tajawazahu fi baladihi. Wote hawa waliotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala wamepita mipaka katika ujabari na dhulma. Kila mmoja alipita mipaka katika nchi yake aliyoishi. Firaun alifanya mambo makubwa maovu mpaka kufikia kusema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mola wenu mlezi Aliyewaumba, aliye juu kabisa. Na yuwajua katika anayosema kuwa ni muongo, si kuwa hajui kama ni muongo, lakini pamoja na hayo alikuwa jeuri sana. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa aktharu fiha alfasad, wakakithirisha humo katika nchi zao ufisadi. Ay fa aktharu fiha alfasad bima nasharuhu min alkufri walmaasi, wakakithirisha ufisadi kwa kile walichokieneza katika ukafiri na maasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabba alayhim rabbuka sawta adhab, basi Mola wako aliwapiga kwa mjeledi wa adhabu. Ay faadhaqahum Allahu adhabahu ash-shadid wastasalahum min al-ardi. Allah subhanahu wa ta'ala akawaonjesha adhabu kali na akawafyeka na kuwaondoa katika hii ardhi. Hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahum rikza, je, leo wasikia wewe hata athari yao, mbali na haya maneno anayotutajia Allah subhanahu wa ta'ala? Wako wapi kina Firaun ambao walikuwa na jeshi kiasi cha kuwa Banu Israil na idadi yao ilikuwa si kidogo vile, lakini kwa namna jeshi la Firaun lilivyokuwa kubwa, Firaun asema inna haulai la shirdhimatun qalilun, kile ni watu wachache wale, ni Banu Israil walivyokuwa wakimbia, kwa namna jeshi lake lilivyokuwa kubwa. Kwa ikiwa walipita wale na leo wakawa ni khabarukana, ni watu wazungumzwa kuwa walikuwepo katika hii ardhi, ni kama Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, basi na wale walioko sasa wakafanya hivyo walivyofanya wale, pia watakuwa ni habari za kuzungumzwa. Leo ukitizama katika ulimwengu kwa mfano, utakuta zile nchi ambazo zajiita kuwa ni nchi zenye nguvu duniani, na nyote mwaelewa ile dhulma inayoenezwa katika ulimwengu, kuwadhulumu wale ambao wako chini yao kinguvu. Yani yaweza kuamka tu mtu akasema leo mimi naenda kupiga nchi fulani, kisha iwapiga, hakuna chochote aweza kufanya. Si ana nguvu za silaha, ana nguvu za kijeshi, afanye anavyotaka. Lakini wallahi hao wote mnaowaona leo katika huu ulimwengu kuwazungumziwa kuwa ni nguvu walikuwa nazo, nchi zenye nguvu na kadha, hawa wote itapita miaka itakuwa ni khabarukana. Kulikuwepo na nchi fulani, kulikuwepo na nchi fulani ilikuwa ikidhulumu watu, ilikuwa ikifanya watu kadha. Si leo si kesho, pale atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Inna rabbaka labil mirsad. Allah subhanahu wa ta'ala kataja kuwa hakika Mola wako yupo kwenye mavizio, anawavizia. Inna rabbaka ayuha rasul la yarsudu a'mal an-nas wa yuraqibuha. Allah subhanahu wa ta'ala atizama matendo ya waja wake. Liujazi man ahsana bil janna, ili amlipe yule anayefanya wema kwa pepo. Waman asaa bin nar, na mwenye kukosea amlipe waliyadhu billah moto wa jahannam. Qala walamma kanat al-umam allati ahlakaha Allah mun'aman 'alayha bilquwwati walman'a, na kuwa wale umma waliopita aliwaangamiza Allah kwa kuwa walineemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu, walikuwa na nguvu na izza. Bayana anna al-in'ama bidhalika laysa dalilan ala ridha Allah anhum, akabainisha hapa mbele kuwa Allah kumneemesha mja wake kwa neema kama hizi si kwa kuwa amemridhia yule mja. Usione kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akimneemesha mtu na neema maana yake Allah yuko radhi naye katika hii dunia. Faqala fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Allah subhanahu wa ta'ala akisema ama mwanadamu anapojaribiwa na Mola wake akamkirimu na akamneemesha kwa neema mbalimbali, Mwanadamu husema Mola wangu amenikirimu. Ay fa amma al-insan, ama tukimzungumzia huyu mwanadamu, na hapa anayekusudiwa mwanadamu si kila mwanadamu, ni yule aliye na sifa hii mbovu. Famin tab'ihi, ni katika tabia yake na maumbile yake mwanadamu, annahu idha ikhtabarahu rabbuhu wa akramahu, kuwa Mola wake anapomuonja akampa mtihani na kumkirimu, wa an'ama alayhi bilmali wal auladi wal jahi, akampa neema ya watoto, ya mali, ya cheo, dhanna anna dhalika likaramati lahu 'inda Allah, hudhania kuwa amepewa hivyo kwa sababu yeye ana utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni fikra ya wengi katika watu, waona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akimneemesha mja, maana yake yule mja ni mtukufu mbele ya Allah. Fayaqulu rabbi akramani listihqaqi liikramihi, kwa sema kuwa Allah amenikirimu mimi kwa sababu mimi nastahiki kukirimiwa, mimi nastahiki kukirimiwa, ndio maana nikapata hiki nilichokipata. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani, na ama anapomjaribu akampunguzia riziki yake, ikawa ni maskini apata riziki kidogo, basi usema Mola wangu amenitia unyonge bwana, amenifanya mimi mnyonge, badala ya kunipa ninyima. Ay wa amma idha ikhtabarahu wa dayaqa alayhi rizqahu, akionjwa na kutiwa dhiki katika riziki yake, fa innahu yadhunnu anna dhalika lihawanihi ala rabbih, basi mwanadamu mara nyingi hudhania kuwa kwa sababu yeye si chochote mbele ya Mola wake, ni mnyonge mbele ya Mola wake. Fayaqulu rabbi ahanani, kama unasema Mola wangu mimi amenitia unyonge, hakunikirimu. Na wengi katika watu fikra zao zikiwa ni za kidunia, hivi ndivyo wanavyofikiria kuwa ubora wa mtu na utukufu wake mbele ya Mola wake ni kuwa afunguliwe katika dunia. Lakini ikiwa mtu hafai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu atanyimwa katika dunia. Lakini si kweli, bali hii dunia si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio kipimo cha ubora wa mtu au uovu wa mtu. Nakusudia nini hapa? Allah subhanahu wa ta'ala humpa katika hii dunia yule anayempenda na yule asiyempenda. Na haya maneno akayazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema kuwa inna Allaha yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbuhu. Allah subhanahu wa ta'ala humpa katika hii dunia yule anayempenda na yule asiyempenda, wote wapa katika dunia. Ukamkuta kuwa tajiri mkubwa ulimwenguni kafiri, tena aweza kuwa na ukafiri wa ajabu, kwa sababu kila akipewa mali azidi kutakabbar, kujiona hakuna mfano wake, aweza kusema chochote. Na kuwa na mali bwana hakuna adabu. Kuwa na mali kuweza kumfanya mtu akawa hana heshima kabisa, hamuheshimu Mola wake aliyempa kile chompa katika neema. Ukamwona kwa kuwa amepewa mali, sababu akishapewa mali yeye atakuwa ni mheshimiwa kwa watu wa kidunia. Kwa anapoheshimiwa kwa ajili ya mali yake, akawa asema anachokitaka yeye, na watu wakakubali, yesa hivi yesa, wamsikiliza, anachokitaka yeye atapewa tu, anachokitaka atakubalika. Wewe ukawa huna kitu, ukasema maneno ya maana, ukaonekana kharat tu huyu, asema tu huyu maskini, wewe mwenyewe una kitu, mnyamaza bwana. Akazungumza tajiri upuzi kabisa, lakini akaonekana amezungumza na maana, bali liweza kuzungumzwa ulimwengu mzima, kuzungumzwa kuwa tajiri fulani amesema maneno fulani, wala hayana maana. Lakini ndivyo ilivyo katika huu ulimwengu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza uhakika wa huu ulimwengu, law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha, hii dunia ingelikuwa mbele ya Allah ni sawa thamani yake na ubao wa mbu tu, Ma saqa minha kafiran sharbata ma, Allah asingemnywesha kafiri hata tama la maji. Lakini dunia ni ahqar, ni twevu zaidi mbele ya Allah kuliko hata ubao wa mbu. Kwa mfano, mtu akakualika leo nyumbani kwake, ukifika amekuwekea mbu wengi na mbawa zao, wacha mbawa tu, akakuwekea mbu tu kwenye sahani nzima, kwambia kula, utakula. Sasa wewe wadharau ile, sio? Basi dunia ni twevu zaidi mbele ya Allah, hakuna mtu aweza kula upuzi huo. Kwa hivyo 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 ndio ilivyo dunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, si sawa na ubao wa mbu, janaha ba'udha. Kwa hivyo dunia si kipimo cha mtu kuwa huyu ni mbora au ni muovu, si katika ubora, si katika uovu. Haimaanishi kuwa Allah akimfungulia mja katika dunia hampendi, la. Kwani kuna wangapi katika watu wema Allah akawafungulia katika dunia? Muna mfano mzuri wa Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wassalam, alipomuomba Allah na kusema rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, na akamuomba ampe ufalme ambao hata upata mfano wake yoyote atakayekuja baada yake. Subhanallah, huu ni mtume wa Allah alielewa maana ya jina la Al-Wahhab, innaka antal Wahhab, mwenye kutoa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sema hapo fasakharna lahu ar-riha, Allah akamdhalilishia upepo. Ule upepo waenda anavyotaka yeye. Akiuambia upepo umbebe mtu wambeba, usimame wasimama, uende kulia wenda, kushoto wenda. Upepo akawa auamrisha Suleiman alayhi salatu wasallam. Ukija katika upande wa majini, washayatina kulla banna'in wa ghawwas, wakawa mashetani wamjengea anachokitaka na wazama katika bahari, wakienda wakitoa maadini ya thamani mbalimbali wakimletea Suleiman alayhi salatu wassalam, na wakimuogopa kweli kweli kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suleiman alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala akamwezesha kuweza kusikia lugha ya wanyama na wadudu. Nani ambaye atakayefika katika ufalme kama huu? Mpaka mdudu chungu amsikia akizungumza. Unaona machezo wewe? Mpaka chungu amsikia. Qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum. Suleimani yuaje na jeshi lake, asikia mdudu chungu awaambia wenzake, ingieni katika majumba yenu, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu, isije Suleiman na jeshi lake wakawaponda ponda, wahum la yash'urun. Kisha akawapa udhuru, na hawajui usamnyi wadogo sana, si kwa kuwa wao wataka kuwakanyaga, lakini nyinyi wadogo sana, hatawaona. Fatabassama dhahikan min qawliha, Suleiman alayhi salam akatabasamu kwa kucheka. Hapo hapo akakumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ila akhir alayat. Neema kubwa. Angalia katika ufalme Allah aliyompa Suleiman, alivyokuwa ataka arsh ya Malikatu Saba iletwe kwake, na yeye yuko Sham. Asimama, qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi nitakuletea arsh ya mfalme wa Saba Yaman kabla wewe kusimama. Hapo ulipokaa ukisimama utaiona mbele yako hapa, mimi nishaileta hapa. Ana nguvu Allah amempa, ana nguvu. Wa inni alayhi laqawiyyun amin, singoi chochote. Najua kuna dhahabu pale, kuna almasi, kuna nini, singoi chochote, nakuletea hapa kile kitu vile vile kilivyo. Suleiman alikuwa ataka kuwaonyesha wale majini kuwa vile nguvu mlizopewa nyinyi bado hamfiki chochote. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab. Katika tafsiri nyingi mfasirini wengine wanasema yule alikuwa ni Suleiman mwenyewe, Akamwambia yule jini kumuonyesha kuwa Allah amenipa mimi zaidi ya kile ulichonacho wewe. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wewe sema simama, mimi pepesa macho nitakuletea hapa. Wengine wasema mmoja katika mawaziri wake. Hapo hapo arshi hapa. Falamma raahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Tizama, kila akiona neema amkumbuka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha Suleiman alayhi salatu wasallam. Ni nani anayeweza kuwa na ufalme kama wake? Hakuna. Baada ya Suleiman hata ukafanya nini pia huwezi kufika. Huwezi kufika ufalme alikuwa nao Suleiman. Kwa hivyo huyu amepewa dunia na ufalme aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kuwa ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na mifano kama hii tuna mingi sana katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Uthman bin Affan radhiyallahu anhu ardah, na namna Allah alivyomfungulia katika dunia, Abdurrahman bin Auf na wengineo katika masahaba. Kama vile pia Allah subhanahu wa ta'ala aweza kumuonja mtu mwema kwa umaskini na ufakiri, wala haionyeshi kuwa huyo mtu ni duni mbele ya Allah. Kwani ni wangapi katika wale ambao walikuwa ni vipenzi wa Allah? Bali tuchukulie mfano wa mitume. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Watu wanaoonjwa zaidi na kupewa mtihani zaidi ni mitume, kisha wanaojifananisha na wao. Kila ukijifananisha zaidi na mitume mtihani yao mingi. Thumma al-amthal fal-amthal. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazikupita siku tatu isipokuwa kuna siku atalala na njaa alayhi salatu wassalam. Bali nyote mwajua kisa chake, kutoka nje ya nyumba yake usiku, yeye na Abu Bakar na Umar kwa njaa. Njaa imewatoa katika majumba yao, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hii dunia si chochote, si kipimo. Ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala akataja maneno haya kuwa hicho si kipimo. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Qala ta'ala kalla bal la tukrimuna alyatim, sivyo hivyo, bali nyinyi hamuwakirimu mayatima. Kalla ay laysa al-amru kama tasawwara hadha al-insan min anna an-ni'ama dalilun ala ridha Allah ala 'abdihi wa anna an-niqama dalilun ala hawani al-'abdi 'inda rabbih. Sivyo kama alivyofikiria na kusawirisha mtu huyu kuwa neema za Allah ni dalili ya kuwa Allah yuko radhi na wewe, na mitihani Allah anayokupa ni dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala wewe mbele yake si chochote. La, si hivyo. Bali alwaqi' annakum la tukrimuna alyatim mimma a'taakum Allah min arrizq, bali ukweli wa mambo nyinyi hamwakirimu mayatima katika kile alichowapeni Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki. Wala tahadduna ala ta'ami almiskin, wala hamhimizani katika kulisha maskini. Ay wala yahuttu ba'dukum ba'dan ala it'ami alfaqir alladhi la yajidu ma yaqtatu bihi, wala hamhimizani baadhi ya wenu kwa wengine katika kuwalisha maskini ambao hawapati chakulia. Watakuluna at-turatha aklan lamma, na mnakula urathi au urithi kwa ulaji wa pupa. Ay watakuluna huquqa ad-du'afa'i min an-nisa'i wal-yatama aklan shadidan duna mura'ati hillihi, na mnakula haki za madhaifu katika wanawake na mayatima, tena kwa pupa sana, bila ya kuchunga uhalali wake au uharamu wake. Na leo tizama katika mujtamaa tunaoishi, kuna kesi ngapi za watu kudhulumiana katika jambo la urathi? Ni ngapi hizo kesi? Baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ashagawa akampa kila mwenye haki haki yake, lakini bado mtu akaona kuwa ile haki aliyopewa haimtoshi, ataka ziada, apewe zaidi, astahili zaidi.
Sasa ikiwa yule anayerithi pale ni mwanamke ama ni mtoto yatima, hana uwezo wa kujitetea, mara nyingi hawa hudhulumiwa sana, hudhulumiwa sana. Sallallahu alafiyatu wassalam. Watuhibbuna almala hubban jamma, na mnapenda mali pendo la kupita kiasi. Ay watuhibbuna almala hubban kathiran fatabkhaluna biinfaqihi fi sabilillahi hirsan alayhi, na mnaipenda mali mapenzi makubwa mno ya kupita mipaka, mpaka mkafanya ubakhili katika kuitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile pupa mliokuwa nayo. Waweza kumwona mtu Allah subhanahu wa ta'ala amemfungulia sana katika dunia, kufanya jambo la kheri kwake si chochote, lakini ukaona wacha mimi sikwambii kheri ya nje, watu wake wa nyumbani wapata tabu, wale ambao ni wajibu juu yake kuwasimamia pia wapata tabu. Bakhili, kile alichonacho hakitoi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukija katika upande wa zaka, tiani sana. Kuna baadhi ya wale walio na uwezo huwa mara mara tu akatoa biskuti mtaani hivi, kazunguka watoto wa biskuti, kisha kapa biskuti. Ikifika time ambapo mbona utoi zaka bwana? So sinatoa biskuti. Ah, zaka biskuti. Mbona mko hivyo watu wengine? Wako hao. Mtu akaona ugumu mpaka, na hapa kinachokusudiwa ni kile cha wajibu, sababu kitu cha mustahab ni ziada. Ubakhili unaokusudiwa hapa si ule ubakhili wa kutoa kile kinachopendekezwa, kile cha ziada ni kheri kwako. Hapa unaozungumziwa ni kile ambacho akikiwacha mtu apata dhambi, kama kutoa zaka, kuwasimamia wale ambao ni wajibu juu yake kuwasimamia ndani ya nyumba yake, watoto wake, mke wake, pia au na ubakhili kutoa. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka, Allah subhanahu wa ta'ala asema sivyo hivyo itakapovunjwa ardhi vipande vipande. Ay la yanbaghi an yakuna hadha amalukum, haipasi matendo yenu kuwa hivyo. Wadhkuru idha hurrikatil ardu tahrikan shadidan wa zulzilat, na kumbukeni ardhi itakapotikiswa mtikiso wa nguvu sana, itakapotetemeshwa ardhi siku ya Kiyama. Ukikumbuka hilo, huku utajiandaa kwa ajili ya akhira yako. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, na akaja Mola wako na malaika wakaja safu safu. Ay wajaa rabbuka ayuha ar-rasul lilfasli baina ibadihi, na akaja Mola wako siku hiyo ya Kiyama, ewe mtume, kwa ajili ya kuhukumu baina ya waja wake. Wajaat almalaikatu mustaffina sufufan, na malaika siku ya Kiyama watakuja wakiwa wamepanga safu, wamepangana kabisa, na watu watawaona hivi kwa macho yao. Wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra, na ikaletwa Jahannam siku hiyo. Siku hiyo mtu atakumbuka, lakini kukumbuka huko kutamfaa nini? Ay wajia fi dhalika al-yawm bijahannam laha 70,000 zimam, na siku hiyo moto wa Jahannam utaletwa mbele ya watu wakauona ukiwa na mashiko 70,000. Yani kuna sehemu 70,000 za kushika ule moto wabebwa. Nani anaubeba? Ma'a kulli zimamin 70,000 malak yajurunaha, katika kila moja katika yale mashiko ya moto wa Jahannam kuna malaika 70,000. 70,000 waushika ule moto wa Jahannam, wauburuza na kuleta mbele ya watu. Sasa malaika wangapi? Piga 70,000 mara 70,000 utapata idadi ya malaika wanaoubeba ule moto wa Jahannam kuleta mbele za watu. Fi dhalika al-yawm yatadhakkaru al-insanu ma farrata fi jambi Allah, na siku hiyo mwanadamu ndio atakumbuka yote aliyoyapunguza Yote aliyokosea, yote aliyofanya katika huu ulimwengu. Wa anna lahu an yanfa'ahu at-tadhakkur fi dhalika al-yawm, wa anna lahu an yanfa'ahu at-tadhakkur fi dhalika al-yawm, lakini kukumbuka kwake kutamfaa nini siku hiyo? Li'annahu yawmu jazaa'in la yawmu amal, sababu siku hiyo ni siku ya malipo, si siku ya matendo. Siku za matendo zishaisha duniani. Sisi, mimi na wewe, alhamdulillah, bado Allah ametupa nafasi tuishi, tujiandae kwa ajili ya siku hii nzito kabla haijafikia yeye kusema yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Basi siku hiyo huyu mwanadamu atasema laiti ningelijitangulizia kwa uhai wangu. Ay yaqulu min shiddati nadam, mwanadamu siku hiyo aliyefanya upungufu katika amal hapa duniani atasema kwa majuto makubwa, ya laitani qaddamtu al-a'mal as-salihata li hayati al-ukhrawiyya allati hiya al-hayatu al-haqiqiyya, ya laiti ningelitanguliza matendo mema kwa ajili ya uhai wa akhira ambao ndio uhai wa uhakika. Bimaana siku hiyo ndio mwanadamu atazingatia na kufahamu kuwa kumbe yalikuwa maisha ya dunia si chochote na maisha ya akhira ndio maisha ya uhakika ya kweli. Lakini kukumbuka kwake hakutamfaa chochote. Fayawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad, basi siku hiyo hata adhibu yoyote namna ya kuadhibu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ay fi dhalika al-yawm la yu'adhibu ahadun mithla adhabi Allah lianna adhab Allah ashad wa abqa. Watu waadhibiwa katika hii dunia. Mwanadamu Allah akimpa nguvu aweza kumwadhibu mwenzake, lakini hizi adhabu zote mnazoziona, fikiria adhabu kali kabisa ambayo mwanadamu aweza kumfanyia mwenzake, haifiki adhabu ya siku ya Kiyama. Hakuna anayeadhibu adhabu kali kama Allah subhanahu wa ta'ala. Fayawma idhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad, wala hatamfunga yeyote kama kufunga kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ay wala yuthiqu fi salasili ahadun mithla wathaqihi lilkafirina fiha, na hakuna anayefunga kwa silisili yoyote mfano wa Allah atakavyowafunga kwa silisili makafiri siku hiyo. 70 dhira'an, silisili dhiraa 70. Dhiraa moja ni hivi kiasi cha mkono mpaka kwenye sukusuku. Dhiraa 70 afungwa nazo mtu ndani ya moto wa Jahannam, zapita katika kila sehemu ya mwili wake, afungwe kiasi cha kuwa aadhibiwa, hawezi kujipoza zile sehemu anazochomwa na moto wa Jahannam. Bimaana ile adhabu iwe ihisi kisawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. ولما ذكر الله جزاء الكفار ذكر جزاء المؤمنين فقال، na Allah alipotaja malipo haya makafiri akataja pia malipo ya waumini akasema, ya ayatuha an-nafsul mutma'inna, ewe nafsi iliyotua. Ay wa amma nafsul mu'mini fayuqalu laha 'inda al-maut yawm al-qiyama, ama nafsi ya mu'min itaambiwa wakati inapotolewa roho yake na siku ya kiyama, ya ayatuha an-nafsul mutma'innatu ila al-iman wal 'amali as-salih, ewe nafsi iliyotulizana katika iman na kutenda mema, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, rejea kwa Mola wako umeridhika na umemridhisha Mola wako. Ay irji'i ila rabbiki radiyatan anhu bima tanalina min athawabi aljazil, rejea kwa Mola wako mlezi ukiwa umeridhia yale malipo makubwa utakayoyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena mardhiyatan indahu subhanahu bima kana laka min amalin salihin, ukiwa ni mwenye kuridhisha mbele ya Mola wako, bimaana Allah akuridhia kwa yale uliyotanguliza katika mambo mema na matendo mema. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi, basi ingia miongoni mwa waja wangu. Fadkhuli fi jumlati ibadi as-salihin, ingia katika jumla ya waja wangu wema. Wadkhuli jannati, Na ingia katika pepo yangu, ay wadkhuli ma'ahum jannati allati a'adadtuha lahum, na uingie pamoja na wao katika pepo yangu niliyowaandalia wao. Huu ndio mu'min, na hivi ndivyo wanavyoambiwa wakati wa mauti yake akiwa roho yake yatolewa, na kadhalika ndivyo watakavyoambiwa kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'alullah an yaj'alna minhum. Kwa hii ni kwa kifupi tafsiri ya Surat al-Fajr. Tukikutana tena insha Allah taala tusome maelezo ya Imam Sa'di rahimahullah taala akieleza hii sura na faida zilizomo ndani yake. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.